For the public consumption. Gentleman is here.
Baada ya siku kadhaa kupita tangu Diddy kuamua kuimaliza kesi aliyokuwa amefunguliwa na aliyekuwa mpenzi wake Cassie, alidai kupigwa, kubakwa, kutumikishwa kingono, kukaripiwa na hata kukutanishwa kingono na wanaume wengine kwa kulazimishwa, huku akirekodiwa na rapa huyo katika kipindi chote cha mahusiano yao. Na kubwa lingine ni mwaka 2009 kumlazimisha kufanya surgery ya matiti na kisha siku moja baada ya surgery kufanyika kumtaka afanyiwe surgery ya pili ya kuondoshwa kwa matiti hayo. Ni kama gundu limeanza kufanya kazi kwa rapa huyu. Taarifa mpya according to Rolling Stone kuwa aliyewahi kuwa rais wa lebo ya Bad Boy Records inayomilikiwa na P Diddy mwenyewe naye yupo matatani baada ya kufunguliwa mashtaka na aliyekuwa msaidizi wake kwa madai ya unyanyasaji wa kingono na fujo katika kipindi cha uongozi wake, ambapo alitumia vibaya madaraka yake kwa kumnyanyasa kama mfanyakazi wake huko New York na sehemu zingine za nchini Marekani, ambapo alimtaka kimapenzi kwa lazima na pia alikuwa akimpelekesha vile alivyotaka na hata kumtisha. Ukumbuke Diddy aliposhtakiwa na kesi kwa kesi kama hii, 50 Cent aliutumia ukurasa wa Instagram kudai kama amemlipa mwimbaji huyo kiasi cha fedha dola milioni 30 kama fidia aliyodai kesi kwenye shtaka husika. Ili kuizima kesi hiyo, basi wadada wengine waliowahi kuteswa na rapa huyo watafungua kesi kama hizi pia ili kudai fidia. Baada ya kesi mpya kuwekwa wazi ya kuwa aliyekuwa kiongozi wa juu katika lebo ya Diddy, 50 Cent amekuja na hili kwa kudai kuwa anataka kuandaa filamu ya Surviving Diddy kama ilivyotokea kwa R. Kelly. Aliandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram: "Nilikwambia watawafuata. Hii ni movie kabisa, Surviving Diddy ama Did Do It or Not, itaandaliwa na kuongozwa na mimi 50 Cent." Ukiachana hilo, taarifa nyingine mbaya kumhusu Diddy katika kipindi hiki ni kuwa kampuni iliyokuwa inafanya kazi na rapa huyu kama wasambazaji na wauzaji wa mavazi yenye brand ya Sean Jones Thomas imetangaza rasmi kuwa itasitisha kufanya kazi na rapa huyo na kuwa huu ni mwezi wa mwisho, hivyo mavazi ya rapa huyo hayatopatikana katika maduka yote ama stores za kwao, lakini hata kwenye website husika, yani website ya Messi, mavazi hayo kwa watu ambao wanapenda kuoda hawatoyapata tena. Kwenye statement walioachia wamedai kuwa kutokana na mapitio walioyafanya kwa muda wamebaini ya kuwa mavazi ya Diddy yameshindwa kufanya vizuri sokoni kwa muda sasa, na hii ni tofauti na miaka 90 hadi miaka ya 2000 mwanzoni. Na sio hivyo tu, imekuwa kama brand ya kawaida inayodhaniwa kuwepo na si ya kiushindani kutokana na ufinyu mchache wa uzalishwaji wa mavazi husika na hata mahitaji sokoni. Licha kuwa wao wameeleza maamuzi haya yalikuwepo tangu muda baina ya pande zote mbili na husiana na kile ambacho kimetokea hivi karibuni kwa kesi aliyokuwa ameifungua Cassie. Sean Jones ni brand ya Diddy aliyoanzisha mwaka 1998 na kisha kuziuza hisa za asilimia 90 mwaka 2016 kwenda kwa Global Brands Group na kisha kuzinunua hisa zote tena kwa mwaka 2021 kwa dola milioni 7.5. Lakini katika kipindi chote cha ufanyaji kazi na Mars katika miongo 10 ni kama brandi hii imekufa. Si hivyo tu, kubwa jingine upande wa biashara. Unakumbuka kesi aliyofungua rapa huyu dhidi ya kampuni mama ya Diego, wamiliki wa mvinyo kama Smirnoff, Don Julio pamoja na John Walker, kwa madai kuwa wamekiuka mkataba wa kibiashara katika joint partnership yao kupitia kinywaji cha Ciroc Vodka ambacho walifanya kazi kwa zaidi ya miaka 15. Kwenye mashtaka kadhaa ya Diddy alidai kuwa kuna ubaguzi kwa nguvu ya kimasoko inayowekwa kupitia kinywaji chake cha Ciroc Vodka, na hii ni kutokana kuwa ni kinywaji ama mvinyo pekee yenye nguvu kinachomilikiwa na mtu mweusi. Shtaka hili alilofungua mwezi Mei mwaka huu lilipelekea Diego kuvunja mkataba na rapa huyo, licha kuwa kilichokuwa kimebaki baina ya pande zote mbili ilikuwa ni matangazo aliyokuwa amefanya rapa huyo kwenye sehemu ya makubaliano ya kiasi cha fedha dola milioni 15, ambapo matangazo hayo yalipaswa kwenda hadi mwaka 2024 huku Diddy akiwa ni mshiriki mkuu, lakini Diego wamepata pa kumfinyia. Kampuni hiyo imetangaza rasmi kusitisha matangazo yanayomhusisha Diddy katika vinywaji vyao kwa madai ya kuwa hawezi kuruhusu vinywaji vyao maarufu duniani kuwepo kwa sura ya mtu ambaye anaandamwa na shutuma nzito za unyanyasaji wa kingono na hata ubakaji kwa wanawake. Hili limefuatia kutokana na kile alichokifanya Cassie. So haya ni mambo makubwa ambayo kwa sasa ameweza kuchukua nafasi, na ukizingatia ni muda mchache tu umepita tangu rapper Diddy kwa mwaka wa 2023 kutangazwa kuwa ni rapper bilionea, yani akiwa na utajiri wa bilioni 1.1. Lakini sasa kutokana na haya masaibu ambayo anakutwa nayo kwa sasa, je, atabaki kuwa bilionea ama pia atashushwa? Tusubiri. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.